Kwa kuwa tumeona usiku tena umeingia.
Na okay.
Hofu na shaka ni Kongo tu, kwa vita ambavyo vinaua watu sana, kila siku watu wanauawa, basi huko ndo tuna wasiwasi nako.
Aisee, pole sana. Kwa mtazamaji wangu ambaye anaweza akawa anaisikia hii sauti kwa mara ya kwanza, angependa kufahamu nazungumza na nani, anaishi wapi, kwa ufupi sana historia yako kidogo kama hutojali.
Asante. Asante sana baba. Hatua TV, asante sana.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Sifa Lalia, nikiwa hapa Umarekani,
State inaitwa huko Marekani, state inaitwa?
Nevada.
Okay. Ndio. Lakini
Mimi ni Mkongo, mimi ni Mkongo baba, mimi ni Mkongo.
okay. Sawa. Kwa ni sasa mtu nadhani mtazamaji anaweza kawa ananielewa zaidi unaposema hofu ni Kongo kwa vita zinazoua watu, ina maana ndugu jamaa na rafiki wanapitia changamoto hiyo kwa sasa, ambao ni familia kwa upande wako na ni damu moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Na okay. Ilikuwaje ukawa Marekani, Nevada kwa sasa?
Ni hayo hayo. Mimi ni Mkongo, nilikimbia vita kutoka Kongo hadi Tanzania, nilikimbilia Tanzania.
Okay.
Tanzania nilikuwa katika kambi ya Lugufu, tukahamishwa hadi kambi ya Nyarugusu, na ndo hivi tuko sasa hivi Marekani.
Aha. Kwa bado upo katika hizi kambi maalum za wakimbizi?
Amna, sasa hivi niko Umarekani. Ndio.
Okay. Sawa. Inaweza ikawa very personal, lakini kama hutojali ungeshare na sisi. Watu wengi, kwanza niseme pole, lakini pia hongera kwa kuwa imara mpaka sasa. Maana tunafahamu katika nyakati za vita na nyakati za kukimbia, Tanzania tumejaliwa amani, hatujashuhudia sana vitu kama hivi, lakini tumekuwa tukishuhudia kwa ndugu zetu karibu Rwanda, Burundi, Ethiopia, Somalia na Congo. Ni watu ambao changamoto hizi za vita tunaweza tukawa tunazipata moja kwa moja na athari yake inaonekana moja kwa moja.
Ndio.
Kwa upande wako wewe labda ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuiacha nchi yako ambapo umezaliwa hapo, umekulia hapo, yawezekana hata maisha mengine uliyaanza hapo na kwenda kuishi kwenye nchi ya kigeni kabisa, kwa mfano Tanzania mpaka Marekani. Ilikuwa ngumu kiasi gani? Tupitishe kidogo kwenye hiyo safari.
Baba, Hatua TV, asante sana kwa ulizo lako.
Naam mama.
Unajua, kwa mtu kuiacha nchi yake sio rahisi, lakini ikibidi utaiacha kwa muda.
Kabisa.
Kongo tulipata tatizo nyingi sana, tulipitia changamoto kubwa mpaka kufika nchini Tanzania ilikuwa ni isho. Kwanza tatizo la usafiri, watu tulitembea miguu kwa miguu, watu miguu ilivimba, kila mtu kutoka mahali pake, unaenda unatafuta mahali gani ukimbilie. Watu tulikuwa tukitembea kwa miguu, tulienda tunaenda kwa miguu, sijui nyie huko mnahitaje, ni kama vile unatoka Kigoma unaenda kule kunaitwa sijui wapi, Mtanga, Kazinga, kule kote Kagunga, unatembea ya miguu, unasikia eh?
Ya, ni mbali sana, ni mbali sana.
Sasa kote huko mnaenda ya miguu, mnatafuta usafiri wapi mkimbilie, unaona ndo hivyo tulivyotembea tukafika sehemu kama hizo. Basi hapo ndo boti zilikuwa zinatoka Tanzania kuja kusaidia wakimbizi na kuwapeleka nchi ya Tanzania.
I see.
Hivyo tulivyotembea katika kambi, tulikaribishwa na Watanzania vizuri tu, ila maisha ya kambi ni magumu sana.
Maisha ya kambi chakula ni kimoja. Maisha ya kambi hauwezi ukavaa unavyotaka. Maisha ya kambi ni kama kifungo, hauwezi kujiachia ukaenda huko na huko kutafuta riski. Kwanza riski yenyewe, kianzisho cha kupata hiyo riski utaanzia wapi? Na katika kambi basi watu tulikula maharage, tulikula njegere, chochote tulikuwa tunapewa tulikula. Tukashukuru sana Mungu. Watanzania tuliwakuta wanalima lima waha, basi tulikuwa tunafanya mabadiliko. Tukitaka kula msusa tunawapa unga wa mahindi, wanatupa msusa, wanatupa matembele, tunabadilisha viazi. Basi tuliishi kwa maisha hayo. Ya,
Okay. I see.
hivyo ndo watu tuliishi baba.
Mimi naweza nikasema pole, lakini hongera sana, maana kama ulivyosema kubadilisha mazingira na kuadapt hiyo situation ama kukubaliana na hali mpya, tabia ya nchi, mazingira mapya, utamaduni mpya si rahisi kwa kila mmoja, lakini ulifanikiwa mpaka sasa uko Marekani. Maisha ya Marekani yapoje? Shughuli unazozifanya huko, labda kama kuna chochote unajishughulisha nacho ama una familia, maisha kwa sasa yapoje, kabla tujaenda kwenye upande wetu wa burudani kabisa?
Ndiyo maisha ya Marekani hapa. Maisha ya Marekani kwa mfumo wake ni asiyetumika na asile,
Okay.
ila tunaipenda, tunaitaka, kwa kuwa kama bado una nguvu zako utatumika na unakula, kwa maana huku ni kazi kwenda mbele.
Okay. I see. Kwa haku.
Shida ni watu waliokuja kwetu nyumbani, hatukusoma, watu haukusoma Marekani. Tumetoka nyumbani, tumeshakuwa watu wazima. Tunafika Umarekani, changamoto ni kazi zile unafanya masaa 8 uko wima katika kazi.
I see.
Sasa hiyo ni tofauti na nyumbani. Unajua nyumbani ni nyumbani, ukienda shambani unajipangia mwenyewe, si ndio hivyo baba yangu?
Naam, naam, kwamba hapa mwili umechoka napumzika.
Unaenda zako. Ila sasa huku sio hivyo, unatumika kwenye kampuni za watu, unatakiwa ufate masharti ya nini?
Ya kazi na kampuni husika.
Ya kazi. Asante sana.
Aisee, hongera sana Sifa Raeli kama nitakuwa sahihi.
Na ndiyo baba yangu, ndiyo ndo hivyo Hatua TV.
Na okay, hongera sana. Kwa kumalizia kwenye upande huu wa maisha, kwa sababu naamini ni dada lakini pia ni mama kwa wengine, ila pia ni Mwafrika ambaye naweza nikasema una busara sana pia. Neno lako ni lipi kwa ndugu zako waliosalia Kongo, lakini pia kwa majirani zao Afrika Mashariki?
Neno langu ni kama huu ni ujumbe. Asante sana Hatua TV. Ujumbe ni kama tu kiongozi wa Marekani anavyoambia Waafrika. Waafrika tuweke mikono chini, tuwaze kutengeneza Afrika yetu. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa wamama, kwa wababa, tutengeneze Afrika yetu, hasa kwa viongozi wetu, kwa maana shida nyingi hata viongozi wetu wanakuwa wanategemea sana kupewa na wazungu. Nafikiri tungekuwa Afrika tunajitegemea, labda hata huku Marekani tusingefika. Wewe unasemaje Hatua TV?
Kabisa. Kabisa, na mali tulizonazo.
Aya, asante sana baba.
Na okay. Kwangu imekuwa ni faraja kwa kweli. Kwanza nimejifunza mengi kwa dakika chache tulizozungumza, lakini pia hii inanipa hamasa ya kuamini kwamba sisi wa Afrika ni wamoja. Haijalishi tuko wapi, tunapitia nini, lakini haiondoi maana halisi ya kwamba ni wamoja.
Ndio,
Lakini pia nimefurahi sana kuona namna ambavyo umepita Tanzania, lakini pia umejifunza utamaduni wa Kitanzania, hata lugha ya Kiswahili unaizungumza vizuri sana, yawezekana kuzidi hata baadhi ya Watanzania ambao wanapatikana hapa. Nikupongeze kwa hilo. Lakini pia niseme
asante.
Mwenyezi Mungu ni wetu sote. Naamini ataweka mkono wake pale Kongo.
Ndio,
Lakini pia kwa ndugu jamaa na rafiki waliosalia huko pia watapata amani siku moja. Wanasema hakuna gharama kubwa kama kuirejesha amani iliyopotea, lakini wanasema pia kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana.
Ndio.
Kwa tunapopata nafasi tuendelee kuombeana, wenzetu Kongo warudi kwenye hiyo amani. Na najua kuna mambo mengi kwenye hii vita, kuna mambo ya kihistoria, mambo ya kijamii na mambo mengi mengi ambayo tutakuja kuyazungumza siku nyingine, ila kwa leo niseme asante kwa upande huo mama yangu.
Asante baba.